Nikaanza kufanya kitu kama namshuku juu ilikuwa sasa nikimuuliza anaongea tu na mahasira na mahasira, mara anapigia baba yake simu, oh sijui nini, mimi nimemsumbua, sijui nampigia makelele, ati siamini kama yalali kwa nyumba. Na mimi sasa, kuna wakati mmoja nikiwa kazini usiku saa 5, mimi nikapigiwa simu na jirani yangu. Yeye naye alikuwa anatoka kazi mbali, akapatana na bibi yangu hiyo masaa ya saa 5 saa 6 usiku akiwa na majamaa wawili. Sasa jamaa yangu aliwasalimia tu na yeye akaenda, kumtarajia atarudi kwa nyumba juu alikuwa mlango yangu ni hii na yake ni hii. Hakuna, hakuonekana. Alionekana asubuhi saa 11. Hiyo saa 11 tena ndio huyu jamaa tena vile alikuwa anachomoka akienda kazi, wakakutana tu kwa gate pa na huyo kijana. Haya, mimi nikasema sawa tu, kulingana na vile mimi namuona vile behaviors zake ziko, mimi hakuna vile nitasema ati nimwambie hii siri. Wacha sasa mimi mwenyewe nitege hiyo, niweke mtego yangu. Sasa siku moja mimi nikaenda kazi. Kufika kwa kazi, nilikuwa nataka nijue huyu mama ndiye akuwa hivi na watoto, nikikuja asubuhi tena bado watoto wananiambia baba, sisi hatukukula. Hamkukula na mimi niliacha chakula kwa nyumba. Sasa mimi nikaweka mtego yangu. Siku moja nikakuja masaa ya saa 9. Nilikuja na pikipiki. Nisimamisha nje ya gate, nikapigia best yangu moja hapo simu, akanifungulia. Vile aliponifungulia gate, mimi nikaenda kwa nyumba. Kuenda kwa nyumba nikapata sasa kiubagaunaga wazi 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 kabisa, mke wangu na ndume wakiwa kwa nyumba kwangu. Nilipojaribu kuuliza ni nini hii inaendelea na huyu ni nani, walitoka wote wakiwa wawili. Hata nguo yake ya ndani alienda kuivalia kwa choo huko nje. Juu aliona ni kama hasa mimi nitaleta vurugu. Sasa nilipo kuita watu ambaye ni wazee ambaye wako na akili na wamama, yani wale wazee wenye mimi nawaita baba na waheshimu kabisa, nikauliza sasa hapa kumeenda namna gani? Sababu sasa kumbe huyu mke wangu apiki watoto chakula, yeye mara mingi yeye ulala nje. Sasa hiyo siku yenye hata nilimshika sasa life life, sijui hata alifikiria nini na wakalala sasa kwangu life life, sasa kunionyesha sasa, kuonyesha watoto sasa heshima, hakuna heshima. Sasa kijana yangu alikuwa sasa ndiye anaingia grade 7, ndio sasa alikuwa anaingia grade 3. Akakuja akaniambia, baba, unajua namna gani? Nikamwambia aje, kuna jamaa anakujanga hapa na sisi tukijaribu kuuliza mama na tugonga gonga, hataki kusema ni nani huyu. Sasa nikajua ni ukweli juu sasa mtoto amefungua roho, amesema hiyo maneno. Sasa mimi nikajaribu kupigia babake simu. Nikamwambia baba, hapa kwetu na Irene, juu alikuwa anaitwa Irene, mambo si mazuri. Kwa nini? Sasa ameanza kulete hawa wanaume kwa nyumba mimi nikiwa kazini. Na anaambia watoto wasijaribu kusema chochote, juu akijaribu kusema hawa watoto wanapigwa. Walikuwa wanapigwa hadi wanashikiwa kisu. Na sasa mimi niko kasi. Sababu watoto walikuwa wanamwambia, na mama tutaambia baba wewe unatuachanga ukienda. Alishika watoto walishikia watoto kisu. Sasa mimi nikapigiwa tena simu nikiwa kazini sasa. Nikakuja. Nikaambiwa baba Peter, juu mimi naitwa Baba Peter. Wewe unajua mahali Peter wako? Mimi sijui. Peter wamepanda gari kwa miguu, wamefuata bypass kwa miguu, wameenda hadi wapi? Kunaitwa Windsor. Sasa nikapigiwa na jirani yangu, alikuwa rafiki yetu, alikuwa mshonaji manguo. Akaniuliza, Isaac, uko kazini, na watoto wamekuja saizi hii masaa ni saa ngapi? Watoto wametoroka wamekuja huku na hata wana maviatu kwa miguu. Kuja chukua watoto. Mimi nikaacha kazi, nikaenda nikachukua watoto nikawaleta kwa nyumba. Kufika kwa nyumba nikapata ya ametoka. Sasa ndio nikajua ni kubaya. Mimi kesho yake nikapigia baba yake. Baba yake akaniambia, fanya hivi kijana, wewe ni maskini ya ajabu na uachane na msichana yangu kabisa, na hao watoto tumekusawadi kwa vyovyote ile, hatutaki kuwajua, tumekupea ni yako. Ukitaka mesa rudisha kwa tumbo, lakini sisi hatutaki hiyo watoto wako Wacha msichana wetu akuje nyumbani, weka na watoto yako na umaskini wako ndio inafanya basi mtoto wetu afanye hivi. Mimi nikasema ni asante baba. Sikukata tamaa, nikaenda kwa chifu. Kufika
Hi guys, welcome back again to Karen Online TV. Thank you for your support. Keep supporting, keep subscribing guys, and appreciate sana. Leo tuko na mgeni wetu, atatuambia majina, then atatuelezea story yake kulingana na vile iko. Habari yako?
mzuri sana. Kwa majina mimi naitwa Isaac Muthee Mbanya. Nimezaliwa Trans Nzoia County Chepchoina, sub county ya Chepchoina. Nimezaliwa na mzazi mmoja, sababu alinizaa akiwa shule. Sasa hakuna mtu mwingine alizaliwa isipokuwa tu mimi peke yangu. Sasa bahati mbaya naye huyo mzazi wangu mmoja akafariki. So alipofariki nikakosa ile support.
Maybe unaweza tuelezea alifariki kwa nini ama ni nini ilimfanya afariki?
Okay. Kilicho sababu ambacho kilimfanya yeye akafariki, mimi sikuwa na akili ya kujua, lakini shosho yangu alinieleza. Yeye alinizaa kwa njia ya operation juu alinizaa akiwa mwanafunzi. Yes. Sasa kutoka hapo ndio shosho yangu akajaribu jaribu na mimi kidogo, lakini ikawa ana ile nguvu sana. Naye mimi wakati niliona niko na kanguvu naweza enda kutafuta kibarua, ikabidi mimi nitoke nisipatie shosho yangu kibarua ngumu na ilhali ni mzee. Sasa ndio kuanzia hapo nilitoka nyumbani huko Chepchoina nikakuja Eldoret. Sasa nilipofika Eldoret nilikuwa kijana mdogo juu nilikuwa nimeachia shule darasa la 4 juu ya kukosa ile uwezo. Sasa ndio nikabidi mimi nitoke nikakuja mji wa Eldoret. Kufika hapo mji wa Eldoret nikapatana na mtu ambaye ametoka tena bado kule Chepchoina. Sasa akaniuliza ni nini imekuleta huku na wewe ni mtoto mdogo hivi, umejuaje pande hii?
Okay, hiyo time ulikuwa maybe how old?
Nilikuwa na like 11 years. Yeah. Sasa huyo rafiki juu ananijua na alikuwa anajua mamangu vizuri, ilibidi akanikaribisha kwake. Sasa aliponikaribisha kwake nilikaa kwa muda ya miezi kama 3, kisha akanitafutia kibarua mahali. Na kibarua yenyewe ambayo nilikuwa nimepata ilikuwa ya kuchunga mbuzi. So nikachunga chunga hiyo mbuzi, nikafika mahali huyo tajiri nikaona anipatii pesa juu ya ile udogo wangu. Juu hata nikihitaji mavazi vile unaona mtoto anahitaji kitu kununua inakuwa ni vigumu zaidi. Sasa mimi kutoka hapo ikabidi nibadilishe hiyo kazi. Nikapata mtu mwingine alikuwa na hoteli. Sasa ikawa hiyo hoteli mimi kazi yangu ni usafi tu, si kitu kingine nafanya juu sikuwa nimefikisha ile umri ya kuruhusiwa kufanya mambo makubwa juu ya kitambulisho. Sasa nikaendelea na hapo, nikatoka hapo nikaona niko na nguvu. Ikabidi nimeenda kufanya kuchapa kazi ya mjengo, hiyo tu mji wa Eldoret. Nikafanya, nikafanya, nikapatana na marafiki yangu wengine, wakanileta mji wa Nakuru. Mji wa Nakuru nilikuwa nafanya kazi kwa shamba ya nyasi ambayo inaitwa Gesheha Farm. Nikafanya hapo, nikafanya hapo, nikaona jua kukakuja na kiangazi mbaya sana. Sasa hiyo nyasi ikawa haipei watu riziki juu sasa inakauka. Sasa ikawa tu juu nimekomboa nyumba na hao marafiki zangu, ninatoka hapo naenda Kabarak. Huko naye kulikuwa na vibarua vibarua. Sasa riski yangu nilikuwa natoa sana upande ya Kabarak na Gesheha. Nikatoka hapo ndio nikakuja sasa hapa Nairobi. Nilipofika hapa Nairobi nilienda Mukuru kwa Reuben. Mukuru kwa Reuben nikapatana na rafiki yangu moja. Akanipeleka, akanichukua akanipeleka kwa hapo Maragwa. Sasa nilipoenda Maragwa, ile shughuli nilikuwa nimependa kufanya ilikuwa tu bado ni kazi ya ng'ombe. Sasa ile kitu ilifanya nikatoka huko ni kwa sababu ya hawa wazazi ambao walikuwa matajiri wangu waliaga by accident wote wawili. So ikawa hakuna mtu mwingine anaweza kunishikilia. Naye hasa hao vijana wakausausa hiyo mahali, waligawana, kila mtu akaenda naye mahali anapojua. Sasa ikabidi mimi nikarudi hapa mji wa Nairobi. Nilipokuja Nairobi nilienda sehemu za Dagoretti. Hapo Dagoretti nilikaa miaka kama 2 na hadi Mungu akanifanikisha nikaweza kupata mke. Sasa nilipopata mke tukakaa na yeye muda wa miaka kama miaka 9, tumekaa naye miaka 9.
Na tumefanikiwa kupata watoto wanne, vijana watatu na msichana mmoja. Sasa baada ya sisi kufanikiwa na hao watoto wanne, babake akasema mimi ni maskini na hakuna vile tunaweza kusaidiana mimi na yeye. Na ndiye aseme hivyo ni kwa sababu ya vile mimi sina mama na sina baba na sijawahi ita mtu yote baba. Juu mamangu alinizaa akiwa shule, akiwa kwa shosho, sasa hakukuwa ameoleka. Sasa mimi sijawahi kufanikiwa kuona kuita mtu yote baba. Sasa baba mkwe akasema mimi mwenyewe sina mama, sina baba, sina mandugu. Yeye akihitaji kitu kutoka kwangu nitakuwa na uwezo wa kutoa hiyo kitu wapi? So yeye akasema mimi ni maskini. Sasa nilipoitwa maskini, mke wangu akaitwa aende. Alipoenda mimi niliachiwa hawa watoto wote wanne, na huyo mdogo alikuwa na miezi 6. Sasa nimebambana na hawa watoto wangu kwa miaka ingine sasa 9 mimi mwenyewe nikiwa tu na hawa hapa. Kazi ni ile ya vibarua vibarua, ikikosa nashukuru Mungu, ikipatikana bado nashukuru Mungu. Nabambana kweli kweli, lakini kama ni mambo ya masomo bado nasimama nao kabisa tisti, licha ya kuwa niko peke yangu, sijawahi kufa moyo yani. Nabambana nao, niko na hawa sasa. Hizi Mungu amenifanikisha, niko na grade 9, niko na grade 7, niko na grade 6 na grade 4. Na wakati mama yao alienda, huyu mwenye grade 1 sasa ndiye alikuwa grade, mwenye grade 9 ndiye alikuwa sasa grade 1. Sasa naendanga tu na watu tunabambana tu tunabambana tunabambana tu, lakini cha muhimu sana ni kushukuru Mungu, sababu bila Mungu kusema ukweli mimi mwenyewe singeweza. Licha ya kuwa mapato hakuna, inapatikana inakosa, lakini pia Mungu anakujia njia nyingine. Unapata kama ni hiyo chakula ilikuwa hakuna, msamaria mwema anakuja anatupatia chakula. Kwa shule yenyewe walimu wale ambao wanawafunza unaweza pata sometimes wameshikana walimu kama watatu wanne, wanawanunulia kama ni hiyo uniform na wanafanyia shopping. Sasa ni kwa sababu ya vile wameona vile nimeng'ang'ana, juu tangu watoto wangu waingie kwa hiyo shule sijawahi watoa. Sasa ndio hawajawahi ona mama, wanaonanga tu mimi mzee. Wakiita kama ni meeting ni mimi, wakisema ni nini ni mimi. Sasa ilifika mahali ikabidi waite watoto na waite mimi, watuulize na wewe Isaac, mbona hawa watoto hawana mama, mama yao hatujawahi muona na yeye ndiye anafaa sana kukuja shule. Nikaambia hapana, hiyo sio kupenda kwetu sisi, ni fenye hawa watoto hawana 1 2 3, hawana mama. Sasa ikabidi hawa madam ikabidi wani boost tena sana upande wa shule. So kuna sometimes mimi nakosa kabisa, na kuna kitu inahitajika kule shuleni, mimi naenda tu najieleza, nasema tu kweli, jameni, hawa watoto wangu hawana mtu mwingine ama nani ama nani wa kumsaidia, na mimi ni mtu wa kibarua juu sikusoma, so msifukuse watoto wangu. Naye walimu wananisikia kabisa, juu tena watoto naye wana perform vizuri kule shuleni, wanafanya vizuri kabisa, wananitia matumaini kila kuchao, wananiambia baba, wewe sisi wacha, hata kama ni njaa tunalala, tutaamka tu na tutaenda shule. Kuna siku itafika baba yetu, mahali umetutoa na mahali tunaenda ni mbali, utakula matunda yetu, so tushikilie tu kwa elimu baba, wakiitana tu shule kuja tu, ndio pia walimu waone baba kweli hata wewe unatujali. Sasa mimi nakaa na watoto wangu kwa njia kama hiyo. Nilikuwa na kazi mzuri baada ya kuwa na bibi yangu, Mungu alinibariki nikapata kazi. Na hii kazi wakati nilibarikiwa nayo ilikuwa kazi ya supermarket. Wakati huo ilikuwa hii kazi mimi nafanya shift ya usiku. Sasa mimi naye nikimwacha na watoto kwa nyumba, asubuhi ndio nikikuja nitampata kwa nyumba. Sasa mimi nikaona amebadilika, amekuwa mtu hata siwezi nikamwambia kitu asikie, mara kila dakika ni kugonga gonga watoto. Ai, nikaanza kujiuliza maswali, nikajiuliza na mbona inakuwa namna hii. Nikaanza kufanya kitu kama namshuku juu ilikuwa sasa nikimuuliza anaongea tu na maasira na maasira, mara anapigia baba yake simu, oh sijui nini, mimi nimemsumbua, sijui nampigia makelele, ati siamini kama yeye halali kwa nyumba. Na mimi sasa kuna wakati mmoja nikiwa kazini usiku saa 5, mimi nikapigiwa simu na jirani yangu. Yeye naye alikuwa anatoka kazi mbali.
Akapatana na bibi yangu hiyo masaa ya saa 5 saa 6 usiku akiwa na majamaa wawili. Sasa jamaa yangu aliwasalimia tu na yeye akaenda. Kumtarajia atarudi kwa nyumba juu alikuwa mlango yangu ni hii na yake ni hii. Hakuna, hakuonekana. Alionekana asubuhi saa 11. Hiyo saa 11 tena ndio huyu jamaa tena vile alikuwa anachomoka akienda kazi, wakakutana tu kwa gate pa na huyo kijana. Haya, mimi nikaanza nikasema sawa tu, kulingana na vile mimi namuona vile behaviors zake ziko, mimi hakuna vile nitasema ati nimwambie hii siri. Wacha sasa mimi mwenyewe nitege hiyo, niweke mtego yangu. Sasa siku moja mimi nikaenda kazi. Kufika kwa kazi, nilikuwa nataka nijue huyu mama ndiye akuwe hivi na watoto, nikikuja asubuhi tena bado watoto wananiambia baba, sisi hatukukula. Hamkukula na mimi niliacha chakula kwa nyumba. Sasa mimi nikaweka mtego yangu. Siku moja nikakuja masaa ya saa 9. Nilikuja na pikipiki. Nikashukisha nje ya gate, nikapigia best yangu moja hapo simu, akanifungulia. Vile aliponifungulia gate, mimi nikaenda kwa nyumba. Kuenda kwa nyumba nikapata sasa kiubagaunaga wazi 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 kabisa, mke wangu na ndume wakiwa kwa nyumba kwangu. Nilipojaribu kuuliza ni nini hii inaendelea na huyu ni nani, walitoka wote wakiwa wawili. Hata nguo yake ya ndani ilienda kuivalia kwa choo huko nje. Juu aliona ni kama hasa mimi nitaleta vurugu. Sasa nilipo kuita watu ambaye ni wazee ambaye wako na akili na wamama, yani wale wazee wenye mimi nawaita baba na waheshimu kabisa, nikauliza sasa hapa kumeenda namna gani? Sababu sasa kumbe huyu mke wangu apiki watoto chakula, yeye mara mingi yeye ulala nje. Sasa hiyo siku yenye hata nilimshika sasa life life, sijui hata alifikiria nini na wakalala sasa kwangu life life, sasa kunionyesha sasa, kuonyesha watoto sasa heshima, hakuna heshima. Sasa kijana yangu alikuwa sasa ndiye anaingia grade 7, ndio sasa alikuwa anaingia grade 3. Akakuja akaniambia, baba, unajua namna gani? Nikamwambia aje, kuna jamaa anakujanga hapa na sisi tukijaribu kuuliza mama na tugonga gonga, hataki kusema ni nani huyu. Sasa nikajua ni ukweli juu sasa mtoto amefungua roho, amesema hiyo maneno. Sasa mimi nikajaribu kupigia babake simu. Nikamwambia baba, hapa kwetu na Irene, juu alikuwa anaitwa Irene, mambo si mazuri. Kwa nini? Sasa ameanza kuleta hawa wanaume kwa nyumba mimi nikiwa kazini. Na anaambia watoto wasijaribu kusema chochote, juu akijaribu kusema hawa watoto wanapigwa. Walikuwa wanapigwa hadi wanashikiwa kisu. Na sasa mimi niko kasi. Sababu watoto walikuwa wanamwambia, na mama tutaambia baba wewe unatuachanga ukienda. Alishika watoto walishikia watoto kisu. Sasa mimi nikapigiwa tena simu nikiwa kazini sasa. Nikakuja. Nikaambiwa baba Peter, juu mimi naitwa Baba Peter. Wewe unajua mahali Peter wako? Mimi sijui. Peter wamepanda gari kwa miguu, wamefuata bypass kwa miguu, wameenda hadi wapi? Kunaitwa Windsor. Sasa nikapigiwa na jirani yangu, alikuwa rafiki yetu, alikuwa mshonaji manguo. Akaniuliza, Isaac, uko kazini, na hao watoto wamekuja saizi hii masaa ni saa ngapi? Watoto wametoroka wamekuja huku na hata wana maviatu kwa miguu. Kuja chukua watoto. Mimi nikaacha kazi, nikaenda nikachukua watoto nikawaleta kwa nyumba. Kufika kwa nyumba nikapata ya ametoka. Sasa ndio nikajua ni kubaya. Mimi kesho yake nikapigia baba yake. Baba yake akaniambia, fanya hivi kijana, wewe ni maskini ya ajabu na uachane na msichana yangu kabisa, na hao watoto tumekusawadi kwa vyovyote ile, hatutaki kuwajua, tumekupea ni yako. Ukitaka mesa rudisha kwa tumbo, lakini sisi hatutaki hiyo watoto wako. Acha msichana wetu akuje nyumbani, weka na watoto yako na umaskini wako ndio inafanya basi mtoto wetu afanye hivi. Mimi nikasema ni asante baba. Sikukata tamaa, nikaenda kwa chifu. Kufika kwa chief, mimi nikaandika statement vizuri nikiwa na ule mtoto ambaye alikuwa mdogo. Juu sasa huyo mtoto alifanya mimi nikakuwa na kibarua ngumu sana. Juu sasa nilikuwa ni kama nimefungwa jela na huyu mtoto. Huyu mtoto amenifunga jela. Kang'ang'ana tu, nikang'ang'ana tu, nikaenda kwa chief. Chief akajaribu kupigia father in law tena simu akiwa na mother in law.
Wakaongea same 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 statement. Sasa chifu akauliza, na kuna siku mtakuja kutafuta hii watoto? Father in law alisema hawa watoto sisi hatutaki kuwajua na hakuna siku tutaikanyaga mahali hawa watoto wako, naye hawa pamoja na huyo baba yao wakae na umaskini yao huko, wasiwahi kuja huko hapa kwangu. Hata simu peke yake asijaribu kuwahi kupiga, ang'ang'ane na mizigo yake vile anaweza. Sasa mimi nilikuwa naamka asubuhi, mimi mwenyewe nashika watoto wangu mikono, mwingine naweka kwa mgongo, napeleka hadi shule. Nikitoka shule ndio niende sasa nikatafute kibarua. Sasa ilipofika, kuna mahali ilifika mambo ikawa ngumu sana na vibarua. Wakati ilipofika kuwa ngumu, ndio nilikuja nikajipata sasa mimi ndio supplier wa chang'aa huku kijijini. Sasa chifu akaniita, akaniambia siku ingine, Isaac, licha ya kuwa uko na watoto unateseka, lakini kazi yenye sasa umeamua kufanya uachana nayo. Nikaambia bwana chifu, sasa vibarua hakuna, mimi nitafanya namna gani? Na hawa watoto kweli, huyu mwingine ni mdogo, anataka maziwa, anataka pampers. Nitafanya namna gani bwana chifu? Na unajua mimi ndio baba, mimi ndio mama. Bwana chifu akaniambia, wewe fanya hivi, kuachana na hii kazi, mimi nitakutafutia nini kazi. Nikakubaliana na bwana chifu hivyo. Sasa bwana chifu naye akakuja, bahati mbaya akaenda leave. Alipoenda leave sasa unaona kuniconnect na kazi yoyote ikakuwa ni ngumu, nikashindwa nitaanzia wapi nimalizie wapi. Mimi nikasema kama mbaya mbaya, mimi nikaendelea kusupply chang'aa. Sasa nilikuwa naamkanga saa 10 nakimbia kuleta chang'aa, nikishukisha naenda nimepata tayari kapesa kidogo, ndio nipandisha watoto matatu waende na brother yao mkubwa, lakini kuwachukua juu hao wengine wanatoka mapema, mimi ndio naenda nawachukua. Sasa nikaendelea tu na hiyo kazi, nikawekewa wanted sasa hadi kwa polisi hapa. Nilipowekewa wanted, nikasema sasa na mimi nitacheza chini. Sasa nyinyi hamtanisaidia chakula, hamtapea watoto wangu chenye wanataka, na hakuna kazi nyingine ambaye mimi naweza pata saa hii nifanye. Hii ndio kazi mimi naona ni rahisi. Sasa nilikuwa naweza enda saa 10 asubuhi, saa 12 sharp nimerudi. Afadhali ninunue chai kwa hoteli, niwapandishe gari wakiendaga, lakini nimeendea chang'aa.
Mm.
Tena jioni masaa ya saa 4 usiku nitaendea watu kama wawili, labda nilete mitungi kama 20, mitungi kama tuseme 3 ama 4, na kila mtungi si ati nilikuwa nalipwa pesa mingi, nilikuwa nalipwa 150 kwa mtungi moja, licha ya kuwa nimehatarisha maisha yangu. Sasa mara ya kwanza nikiwa nimesimama na hiyo chang'aa kando ya barabara, sasa ndio nataka na ngoja matatu ile inanibebanga nilete, nikaangukiwa sasa hapo hivyo na maaskari.
Mm. Mm.
Nilipoangukiwa na maaskari, nilikaa panaitwa Maziwa hapa chini. Nikakaa hapo kwa hiyo police post kuanzia asubuhi hadi saa 10 jioni.
Mm.
Hiyo saa 10 ule mwenye alikuwa kwa nini na nataka kuandika nini kwa OB.
Mm.
Sasa akakuja akaniambia, wewe juu sijawahi kukushika hapa, juu mimi najua watu wote wa chang'aa, hii ni mara ya mwisho na usiwahi rudia tusikutane na wewe tena na hii kitu. Toka enda. Mimi nikatoka nikakuja tu, hata nilikuja miguu. Nikakuja tu nikakuja nikafika huko. Sikusikia juu sasa naye unaamka asubuhi unaenda unatafuta kibarua unatembea kuanzia asubuhi hadi saa 9. Hebu niambie na wewe watoto wanakutegemea, alafu saa hizo hakuna hata sukari kwa nyumba, hakuna hata ile ya sukuma wiki ya shilingi 10, hakuna. Sasa inabidi ile kazi unapata mbele ndio inabidi tu uanguke nayo, bora watoto wasilale njaa. Sasa mimi licha ya kuwa nilitishwa na hiyo maaskari siku ya kwanza, sikusikia. Niliendelea tu na hiyo kazi. Nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Sasa ni siku moja nikakuja nayo vizuri. Sasa zile nimeshukisha, nimefika tu mahali nimefika, mahali nafaa kufika. Kumbe chifu amejificha hapa nyuma. Na si chifu sasa huyu mwenye alikuwa ameniambia niache hiyo kazi. Sasa huyu kuna chifu mwingine mkubwa.
Mm.
Sasa akanishika. Niliposhikwa nikaenda hapa posti yetu ya kawaida. Nikafikiria ni mchezo. Nikaona hii ni adabu tu, juu atanihurumia, juu niko na watoto wadogo.
Mm.
Watoto wadogo. Sasa matumaini yangu ni hiyo, hata yani hadi hata sina wasiwasi. Juu anajua huyu ako na watoto wadogo, acha tu apate adabu ataenda. Nilikuwa saa 12 asubuhi. Nilikaa police post pale hadi saa 7 ya usiku. Hiyo saa 7 ya usiku polisi Kasarani sasa wanatembeanga wakisanya wale mahabusu wenye wanafaa kwenda kwa kotini.
Koti. Mhm.
Mimi nikaona ni mchezo, mimi Mimi sitaenda, mimi wataniacha tu nilale hapa asubuhi niokoteokote uchafu, mimi niende juu ya watoto.
Mm. Mm.
Ai, nikifikiria ni mchezo dada, nilistukia nimeacha mtoto wangu wa miaka 2 kwa nyumba na niko industrial, nikiona ni mchezo, na watoto wenyewe hawajui nilienda wapi, na hakuna mtu anajua niko wapi.
Mhm. Mm. Hiyo time hauna maybe simu ama kitu yoyote ya kuwasiliana nao.
Sina sasa, sikukuwa na mtu wa kuwasiliana naye, manake sasa unajua ukifika hadi tena bado huko simu inawekwangwa sellotape, alafu inaandikwa jina, inaenda inawekwa, inazimishwa hiyo.
Mm. Unazimishwa? Mhm.
Kuna mahali store ya askari mwenye anadilingi tu na masimu ya watu.
Mm.
Yeye wewe ukifika huko sasa ile unaandikishwa simu weka, inawekwa mahali.
Eh.
Sasa huko kuwasiliana ni ngumu sana, na ukitaka kuwasiliana na mtu na ukuwe uko serious kabisa, lazima ukuwe na shilingi 200. Hiyo shilingi 200 ndio utapelekea ule kinara, ule mkubwa.
Mkubwa sasa. Mhm.
Sasa huyo mkubwa saa zile mtakuwa mko masaa za kulala, ndiye atakuja, anajua wenzake huku nje wameingia kwa manyumba.
Mm. Mm.
Sasa yeye ndiye ako on duty usiku.
Eh.
Sasa yeye ndiye atakuja akwambie, sasa kuja uongee, na unaambiwa kama ni dakika moja ni dakika moja. Hiyo dakika moja kama hujamaliza kusema chenye nafaa useme, inasimwa.
Mm.
Sasa mawasiliano huko ni kitu tofauti. Huko mawasiliano hakuna, mawasiliano hakuna. Na bahati mbaya upatikane wewe ni mabusu na unaongea na simu kwa jela, hapo unachangamkiwango kama na maaskari 5 6 mara moja, na hawajuangi wanagonga wapi.
Mm. Mm.
Kila mtu bora tu mahali kiboko itashika, kila mahali bora tu, hawatambui nini ni nani ama nani. Huko ukifika huko, kusema kweli, kama ni wewe ni kusema na ugaidi, sasa ndio utakuwa mgaidi vizuri. Na ukiamua kubadilika jela lazima utabadilika, sababu huko hapana mchezo, huko ni kwa shetani.
Mm.
Huko kila kitu ni kipimo. Alafu sasa wewe umekaa huku nje hujawahi enda huko, ukifika huko tena, ikifika ni ile masaa ya kuoga, unapata nyinyi wanaume kama 10 mmetoa longi, nyinyi wote hapo mko mnaoga kwa pamoja. Sasa unapata kuna mwingine anachekea wale wengine, kuna yani hata wanaweza kukuudhi hata ujaribu kupiga mtu, lakini sasa tena ukipigana huko ndio sasa utakuwa umeharibu maneno kabisa. Sasa inabidi uvumilie tu mambo yote ile iko pale. Huko kitu kama chakula, hii chakula ya kawaida. Jela kweli, mwenye ajenda jela, mimi namwambia ole wake na asijaribu kufanya makosa, asijipate mahali kama jela. Afadhali ukae na njaa huku nje raya, lakini uko raya. Unaweza toka hapa uende hata kilomita 2 na urudi, hata kama utapata kitu.
Mm.
Lakini pale saa 12 asubuhi ikifika, saa 11:30 kwanza unasikianga kiboko kwa mlango, pa pa, unaamka mbio, hata kama ulikuwa lazima uamke mbio. Hiyo mlango ikifunguliwa upatikane bado unakaa chini.
Hiyo ndio kengele sasa ya kuamsha watu.
Hiyo ndio kengele ya hesabu ya kwanza ya asubuhi.
Mhm. Mhm.
Hiyo kiboko tu ikilia, umesimama mbio mbio, simama teke sana. Tena mnapanga line, na si kupanga line ile ati ni line umesimama.
Mm.
Hapana, kuna design ya kukaa inaitwa kukaba. Sasa kukaba ni hivi, unaweza kaa hivi, na mkipata ule mbaya anasema kaeni, kaa hivi.
Mm.
Mkipata wale wako kwa hesabu hiyo siku, mnaambiwa kaa hivi.
Mm.
Hesabu ikihesabiwa, hiyo hesabu ikose kuingia, unaweza kaa umekaba hivi hata kama ni masaa mawili hivi hivi vile tu nimekaa hivi.
Mm. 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 Mm.
Ukitoka hapo ukisimama kwanza unaweza anguka kwanza.
Mm.
Sasa huko si mahali ambapo ni pazuri. Haya, unapata sasa kitu kama unajua sasa kuna wale wamefungwa miaka mingi, na wale wamefungwa miaka mingi pale wako na hii manguo inaitwa kunguru, na hawa wanaishi kando na nyinyi wenye mko remand.
Mm. Kwani kunguru ni manguo gani?
Kunguru ni hii nguo ya mstari ya wafungwa, hii ya mistari black and white, hiyo ndio inaitwa kunguru.
Mhm.
Sasa huko jela mwenye ana kunguru yeye ako remand, lakini mwenye ako na kunguru yeye alikubali kesi na ndio maana ako na kunguru, yeye amefungwa rasmi. Sasa wanaishi tofauti na nyinyi wenye mko remand. Sasa wale majamaa, kuna geti imegawa kama ni jela kwa hao watu wote, na wale watu tuseme Kamiti ndio hakuna hiyo Kamiti, ukifika huko ni mfungwa original, Lakini industrial area iko wafungwa na wenye wako remand. Sasa huko kama wewe ni mtu sasa umesea kukula vile tu mtu anakulanga kwake kawaida vizuri. Sasa ukifika huko ndio kama wewe ni mtu wa njaa huko unaweza ona maneno mbaya sana. Sababu tumbo inataka kushiba. Na chakula ya huko kama ni maji tuseme kikombe moja, hiyo ni ugali yenye inaweza kuliwa na watu wanne ya maji kikombe moja. Sasa unaona hapo hakuna chakula. Haya, mboga yenye tunakuwa tunakula huko ni matawi ya cabbage, nusu ya kimatawi ya cabbage. Tena iko niyo kitu yake kubwa hiyo ya katikati, na hiyo mboga si ati imekarangwa na mtu yoyote, ni maji tu imewekwa pale. Sasa wewe ukitaka kusema ati huko utakuwa na tumbo kubwa ya kusema wewe ndio kukula, unaenda kwa watu wa makunguru. Hao watu wa makunguru naye unapata mtu, unajua sasa wako na macheo cheo huko, macheo hawa ndio wako na macheo sasa huko, hawa wenye wamefungwa miaka mingi, hawa ndio wako na macheo kwa jela.
Mm.
Sasa wewe ukiwa sana uko na tamaa ya kukula kukula kukula, kuna jamaa tu atakuita akwambie wewe kujianga ugali saa 10 juu huko sapa ni saa 10.
Mm.
Saa hii huko watu waliingia kitambo ni kulala, hakuna dawa nyingine, wanangoja tu hesabu sasa ile ya ndani, ile hesabu ya saa 2 usiku. Lakini sapa ilikuliwa saa 10.
Saa 10.
Saa 10 ndio sapa ilikuliwa. Na hiyo sapa kama ni kidheri, kama ni siku ya kidheri, kuna hika kikombe kadogo hii ya 25 bob hii ukinunua saa hii kwa maji unachemsha. Sasa hiyo ndio sapa, hiyo ni chakula yako wewe mtu mmoja sasa. Hiyo kakikombe hiyo. Na tena iko na mamawe ndani. Changamoto yenye sasa iko jela ni hiyo. Hiyo githeri iko na mawe ndani. Ukiuma bahati mbaya hivi ukue wewe meno yako ati ni ile meno inasumbuanga kama hasa mimi vile saizi meno inanitesa.
Mm.
Niliuma mara ya kwanza nilikuwa naona hiyo githeri ni mzuri sana. Niliuma mawe, ilibidi nilikaa wiki 3 nikikunywanga tu kama nikauji na maji kwa wingi. Juu sasa na ugali hiyo nakula, lakini sasa unajua ni lazima tu utakula. Juu tena naye maskari wakikuja hawa kuchunga nyinyi wapate ati ukuli chakula umeweka pale, hiyo ni viboko. Sababu wao wanatambua ya kwamba wewe ukifika huko kwa jela ukatae kukula, unataka kukufia wapi?
Mm.
Huko ndio kesi yako ipotee. Sasa hawa lazima wakijua hata ule unajua kwa kila room huko iko mkubwa mwenye anasimamia.
Mm.
Sasa huyo mkubwa akijua wewe ukuli chakula, yeye ndiye anakupeana kwa hao maaskari.
Mm.
Na wakikupeana utapigwa vibaya sana.
Anakupeana?
Yeye ataenda kuambia askari kuna mmoja huko kwetu hataki kukula. Juu unajua kwa hiyo room mmoja akileta shida ikipatikana, nyinyi wenye mko kwa hiyo room lazima mtajibu ilikuwa namna gani.
Mm.
Unaona? Sasa hiyo ni changamoto ambayo iko ingine kwa jela. Haya, ikifika ni mambo na kulala.
Mm.
Kulala ile malasi ambayo unatumia jela kulalia. Kusema kweli hata hizi umbwa zinatembeanga huko barabara ukiwekea ilalie haiwezi kubali. Sababu ni gani? Iko na chawa ile ya ajabu. Iko na chawa zingine mzito mzito kweli kweli. Na kunguni. Ikifika saa 3 usiku, saa 4 najua ndani ni stima vizuri.
Mm.
Unaona kwa ukuta vile kunguni zinashuka sasa kukuja kurarua watu. Na ndio unaona kuna mtu akikaa jela hata akae mwaka ngapi anatoka huko amedhoofika kabisa juu damu hakuna. Damu hakuna. Na hakuna ile kitu utapata mzuri huko yenye haina chawa ama kunguni. Hata ukue huko na pesa namna gani.
Mm.
Sasa wale watu wenye wako na pesa ndio at least unajua pesa naye hii Kenya ni pesa ndio kusema. Sasa unapata amekomboa room yake huko special na amechukua mfungwa mmoja ndiye anamfanyia kazi, kumwoshea nguo, kumletea chakula yake ile special. Sasa watu kama hao ndio at least huko unapata wamekaa vizuri. Kitu kama ugali hii. Hii ugali kuna kitu fulani kama kandoo hivi inaitwa mororo. Hii mororo ukipata msee ako na hiyo mororo, chakula imejaa wapi? Hapo. Sasa huyu msee hii chakula yake anaweza kukuitia. Na akikuitia hiyo chakula ujue sasa kuna vile huyu msee ako na nia na wewe. Sasa ndio nimekuambia huko ukienda ujifanye wewe unapenda kusource, kuna kitu utafanyiwa vibaya sana. Utafanya mapenzi na mwanaume mwenzako. Na hiyo ugali yenyewe hiyo wanafanyia hiyo ugali mapenzi, alafu wanairudisha hivi vizuri, wewe unaambiwa chukua chakula ukule. Hiyo ni maneno ambayo iko jela. Kuna rumu Kama sasa unaona watu wenye mnasikiaga watu wanapiga simu wanasema nitumie hii pesa fulani hapa na hapa.
Mm.
Hawa watu si eti ni watu kama mimi.
Mhm.
Wale ni watu ambaye wamesoma. Wako na akili ile hakuna. Hebu niambie hiyo simu imefika jela namna gani na wanatumia? Kuna connection ambayo inakuanga iko hapo ndani ya kati ya wafungwa wenye wamefungwa huko miaka mingi na wako na do na wale sasa wahusika wa pale. Ndio unaona sasa hata bangi iko huko. Hata sigara iko. Iko. Sigara kufuta hivi moshi mbili, hiyo ni shilingi 200.
Moshi mbili.
Moshi mbili tu ufuta hivi utoe hiyo ufute ingine, hiyo ni shilingi 200.
Mm.
Bangi kama sokoto moja hivi, hiyo ni shilingi 500.
Mhm.
Na inanunuliwa. Watu wako na pesa huko ndani kweli kweli. Pesa zinakujia mlango ya Juma. Watu si wewe ukiwa mtu wako
Kwani wanatoa wapi? Wanatoa wapi?
Pesa.
Mhm.
Sasa tuseme wewe ni dadangu umekuja kuniona mimi.
Mhm.
Unajua pale ndani kuna kantini.
Mhm.
Ataweza kuenda kunilipia pesa kwa hiyo kantini. Mimi ndaendeanga kama ni mandazi. Unaona? Na nikitaka hiyo pesa bado mimi ni mfutaji labda sigara kwa mfano, ama mimi ni mfutaji hiyo bangi. Umeona? Sasa huyu mwenye amekuja kuniona, yeye ndiye ataongea na pale penye wanaanziaga. Sasa akiongea na pale, yeye atatoa mlungula.
Mm.
Akitoa mlungula, huyo sasa kama ni huyo sanse, yeye ndiye ataniletea mimi.
Mlungula ni nini?
Hongo, hongo.
Hongo.
Yeah.
Mhm.
Yes. Sasa hiyo ndio mambo ambaye changamoto mingi ambaye iko jela. Changamoto ingine hakuna freedom, hatunaweza kaa hata basi mmefunguliwa mkae tu huko nje. Hakuna kitu kama hiyo. Kukaa ni nusu saa pale nje. Kukaa ni nusu saa ndani.
Kutoka asubuhi.
Kutoka asubuhi, asubuhi mtatoka mkae nje nusu saa sababu ya kuota kama niyo kajua.
Mm.
30 minutes. Alafu tuseme after lunch ni saa 6. Lunch inakuanga ni saa 6. Saa 6 sharp ni masaa ya lunch. Sasa hiyo kupanga line mgawie hiyo chakula pale. Sasa hiyo ndio tena kitambo mkulie hiyo chakula pale nje inakuwa imechukua tuseme muda kama 40 minutes, tena mwambiwe mrudi ndani.
Mhm.
Na huko hakuna mahali unaweza hepea. Huko hakuna, iko hadi maaskari wamejengewa nyumba zingine za Kisuguu huko juu, amekaa na bunduki anakaanga. Hakuna huko. Sasa mimi wakati nilitoka huko nilisema wacha nilale njaa na watoto yangu na sitalala siku mbili. Nitapata msamaria mwema nimwambie shida zangu na atanisaidia, kuliko nikosee mtu nijipate tena kwa mikono ya mahali inaitwa jela. Yeah.
Okay, niko na swali.
Yes.
Maybe unaweza tuelezea ulifungwa miaka ngapi ama ulifungwa for how long?
Nilifungwa for 6 months.
Mhm.
Yeah, 6 months.
Na hiyo 6 months hizo challenges zote umeshazipitia?
Zote niliyapitia sababu sasa unajua ukishafika pale inabidi umekubaliana na pale juu, hata ufanye nini uende juu urudi chini pale huwezi kutoka.
Mhm.
Ukishafika pale ni hivyo, utakubali kila kitu vile inastahili.
Mm.
Hapo hakuna kuruka kamba tena.
Na maybe kuna mtu hapo nje ama kuna kijana kunywa pombe ama kutransport hiyo busa akipeleka place fulani, maybe unaweza wapea advice pale nje pia hao.
Yeah. Yes.
Mhm.
Ile advice mimi naweza kuwapea ni hii. Kusema kweli, afadhali tutafute tu kazi ya kufanya yani ya mikono yetu yani. Kazi ya mikono yetu ni kitu ya maana sana. Wewe tafuta kibarua leo. Ukikosa shukuru tu Mungu. Lakini usiende kufanya ile kitu ambayo unajua ukijipata kwa mkono ya mtu anaitwa serikali, hakuna kuponea.
Mm.
So tujifunze kukula jasho yetu, hata kama ni kidogo, imebarikiwa na kazi ambayo inafaa tufanye, tufanye kazi ambayo ni halali. Kazi ambayo si halali, hata mtu akikwambia fanya, kama kijana mwenzangu huko nje, please mkataze. Ukijua tu utakutana na mtu anaitwa askari ama sheria, wachana nayo. Tafuta shughuli zingine za kufanya. Tafuta shughuli ya kufanya, usijaribu kufanya mambo ambayo si yenye unajua tu ukikutana na serikali italeta shida. Juu serikali hawana mchezo, utajipata kwa adabu.